Kujua mpira, mpira si maneno, mpira ni uwanjani na mpira ni vitendo na mpira unataka nguvu.
Ah bwana wewe.
Kama mzee ameshastaafu hawezi kupa matokeo mazuri.
Oyo
Nani pale kastaafu bwana wewe?
Bwana, sio wale wametokea Simba ni Simba. Kwanza tunaweza kusema Simba B au Simba ya wazee. Yaani Simba ikiacha mchezaji wao wanachukua. Simba sikiliza.
Hamna kazi.
Kwa hiyo mimi ninachowashauri kama Yanga ili wapate matokeo mazuri, waachane na mambo ya kuchukua wazee, wachukue wachezaji ambao under 20. Sio kuchukua wazee, wasichukue wastaafu.
20 na wapunguze maneno makali.
Wastaafu hawezi kuwapa matokeo daima.
Ndio.
Kwani kuna ngoja nikuhesabie. Kuna Mkude mstaafu, Chama mstaafu, Pacome mstaafu.
Chama. Pacome.
Ah bwana wewe bwana, Pacome anauasha vile bwana wewe.
Wewe kawasha nini jana kawasha kidogo.
Jamani, jicho halidanganyi.
Ni kweli kabisa.
Kama una macho unaona wale ni wazee.
Ni wazee.
Kwa hiyo mimi ninachowashauri ili washindane na Simba, watafute vijana. Waachane na habari ya kuchukua wazee. Wazee hawezi kuwapeleka sehemu. Mzee ni siku hii, siku ya pili hamwendi. Kama ukimtembeza leo, kesho ibidi apumzike.
Al Hilal wamekugaragaza hapa hapa.
Lakini kijana unamtembeza leo, kesho na kesho kutwa.
Uwanja wa kwako, kocha wa
Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa Yanga waache maneno, mpira ni vitendo na masuala ya sindano waachane nayo.
Mimi nataka kuanzia hapa.
misindano.
Kilichokushawishi wewe kuwahi mapema hivi ni nini?
Mimi nina uhakika wa timu yangu.
Uhakika.
Hapa nimeingia saa 12 mpaka saa 2 nitakuwepo hapa. Yaani baada ya kumaliza kule nitoke na kidedea, nizunguke nipige jalamba. Kwa hiyo mimi ninachowaambia washabiki wa Simba leo wawe na amani na wa enjoy. Timu iko vizuri, timu ina uhakika. Kila jambo linalofanyika pale unaliona kwa vitendo, si kwa kubahatisha. Wenzetu wanabebwa bebwa. Wanategemea marefa.
Wale FC Bravos wamefika jioni, unajua hata mazoezi hawajafanya.
Sikiliza, hata kama angefika saa hivi, sawa. Unajua Simba, tusiongee maneno. Simba ni timu kubwa, hakuna siyoijua. Leo hii Simba sawa, hata kama tukisema uwanja tuweke juu ya mti pale, tucheze mpira, tunacheza na Simba inashinda. Tukipeleka baharini sawa, Kurasini pale, sawa, mpira uchezwe pale juu, Simba inashinda.
Bwana bwana wewe bwana, muogope Mungu bwana wewe.
Sasa kuna Debora. Sasa unaachaje kushinda? Sisi tuna vijana, hatuna wazee. Mle hatuna mzee. Niambie mzee nani pale Simba?
Hayupo.
Mzee yuko wapi?
Hata miaka 28.
Sisi tuna vijana. Wale pale wakikunjuka, unaona ikipigwa pasi yoyote yule sasa hivi Simba muweke pale, anacheza na timu inapata matokeo.
Juzi Chasambi aliuwasha kule Mwanza Chasambi.
Hatuna pressure hata nani? Nani? Sasa uone anachokifanya. Wale watoto ni balaa. Wale watoto ni balaa.
Ubaya ubwela.
Wewe mwenyewe unaona.
Ubaya ubwela.
Wewe mwenyewe unaona.
Kwa ubora wa kile kikosi cha Simba ndio maana hatusingizii uchawi.
Ndio.
Hatuwezi kufanya hivyo.
Kwa ubora wa kikosi cha Simba hutasikia mtu akiongea swala uchawi.
Ndio.
Ukisema ukiona unasingizia uchawi, huna kitu, huna mbinu, umeishiwa,
Lakini kaingia juzi kafanya nini?
Ila Ali mimi nina cha kumwambia.
unatafuta pango.
Wewe unataka kumwambia alisogea mbele.
Ali nina cha kumwambia. Kusingizia kwamba tumewaloga wachezaji wake, aache hiyo tabia. Kama ananisikia aache. Na sijajua, juzi juzi akasema tumewaficha huko Mbunju.
Wewe unadhani shida ni nini?
Tuliwaficha saa ngapi? Wasifanye mazoezi, alitaka wafanye ndani mwake. Mimi kama ananisikia, naitwa Priska Minadi, natokea Shinyanga. Aache maneno makali, apunguze.
Kutoka Shinyanga mpaka hapa Benjamin Mkapa. Mkifungwa patarudika Shinyanga kweli?
Patarudika tu, tulishazoea kupiga, tutapiga.
Au kuamini kama
Mchezo ni ule ule, mwendo ubaya ubwela.
Yaani yule akipunguza ni sisi tunaandaa wiki. Unamkumbuka Oloya?
Ndio.
Alifanywaje hapa? Wiki. Na ile ni klabu bingwa. Sasa kama huyu huko mtoto hawa watoto hawa shirikisho huko, unajua kama sisi tunakuja kama vile mapumzikoni huko. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba kama amejitahidi sana 5. Yaani hapo amepunguza. Huku tuko mapumziko shehe wangu. Kule sisi tuko mapumziko, tunajenga timu lakini timu yani kama ya miaka yote. Kwa hiyo mimi niseme hivi, Yanga wakitaka kurudi kwenye ushindani na Simba wakatafute wachezaji wa viwango, si kutafuta sio kuchukua wanani wastaafu. Watu wanakuwa pensheni yao unachukua. Wale watu walikuwa wamepumzika sasa hivi kwa pensheni zao. Unakuja unasumbua wazee wa watu. Acha wapumzike. Mpira ni vijana.
Cha pili. Ndio.
Aambiwe.
Bana kila
Cha pili, hata kama wabadilishe uwanja waende nanili Zanzibar, ni kipigo tu. Kipigo tu.
Kwani umesikia wanataka kubadilisha uwanja tena?
Wanataka wabadilishe uwanja eti tunauloga sisi wana Simba.
Kweli bwana we.
Kweli, kweli kaka, ninachokuambia.
Mwisho wa siku atachezea baharini.
Yaani